Kenya maisha imekuwa ngumu. Unalala tu unaamuka unapata bei ya vitu imepanda. Na hakuna mtu anakuuliza, hata hujui ni nani amepandisha na imetoka wapi ndio ipandishwe, hata hujui. Saa hii unga imefika 230. Unga ya ugali imefika 230. Mafuta ya kukula hatuongei mambo yake. Na tunawaangalia tu, tunaangalia tu, tunawaweka kwa ratili, tunawapima tu hivi hivi. Tunangojea tu mkuje. Kujeni tu hivyo, mnakuja tu. Ukaiyo muukite. Apandisheni, hata fikisheni unga ifike 500, haina shida. Tutakula tu. Hata mfikishe 600, tutakula tu. Hata mafuta ifike sijui ni 300 kwa lita. Tutakunywa tu. Kujeni tu hivyo, kujeni. Hatukatai, hatukatai. Lakini wakati wa Kenya tutaandamana na tuseme unga ni 80 na mafuta ni 50, hivyo ndio mtaamua. Tutaweka curfew. Hakuna kununua vitu kwa duka. Ama unaenda kwa duka, unanunua vitu, unalipa 80. Tunawapima tu. Ongezeni tu, ongezeni tu. Hata hii ni kitu haieleweki. Haieleweki. Mbona hata wale watu wa kwa afadhali siku hizi ni watu wa matatu. Ndio hata hawaongezi bei. Serikali mbona inafinya watu sana na hakuna mtu anaongea. Hata wanasiasa wote hakuna mtu anaongea. Kwa hivyo tuombe Mungu aendelee kusaidia Kenya. Hakuna mtu atakuja kusaidia. Fanya kazi, hata ifike mahali wapi, tutakula. Hata ifike mafuta, tutakunywa. Hatukatai. Pandisheni tu, pandisheni. Pandisheni, wakati wenu unafika. Pandisheni tu. Wewe unakaa chini unapandisha. Pandisha tu. Pandisha. Fikisha 1000. Hatukatai. Mungu tuko na yeye. Haina shida. Ai, hii Kenya hii. Ai, sha.